Katika kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku, tunakutana kupitia ITV, lakini pia unaweza ukatusikiliza kupitia Radio One Studio. Huko nako tunasikika vizuri sana. Asante sana Watanzania wengi ambao wanafuatilia kipindi cha dakika 45. Ikifika siku ya Jumatatu saa 3 kamili, basi mwenye luninga anafungua luninga yake, lakini mwenye redio pia anafungua redio, ili mradi tu asikie kipindi cha dakika 45. Mimi ni Sam Mahela na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi changu cha dakika 45. Leo katika kipindi hiki nimepata nafasi ya kutembelewa na Mheshimiwa Jaji Mstaafu Salome Kaganda, kamishna wa maadili, ambao ukiangalia viongozi mbalimbali wanaapa, wanaelekezwa mambo ya kufanya, basi tukaona tumuite atuambie, na kwa wale viongozi wa umma, viongozi mbalimbali pia watakuwa wanakumbushia yale ambayo wameelekezwa kuyafanya, ili basi wasikiuke, maana ukikiuka pia sheria inafuata mkondo wake. Mheshimiwa, karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Habari za huko mnakotoka huko?
Mzuri kabisa.
Ofisi yenu inaendeleaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatupigania.
Anatupigania.
Ndio.
Na kwa kuanza, pengine tunataka tupate utofauti, ututofautishie tunaposema hati ya ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma na hati ya uadilifu kwa watumishi wa umma. Mara nyingi inachanganya watu, pengine tupe utofauti
Hati ya uadilifu kwa viongozi wa umma ambayo ndiyo Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ambayo iko chini ya ofisi ya Mheshimiwa Rais, ndio ambayo sisi tunawajibika nayo au tunashughulika nayo. Na ndio maana unatuona tunaowaapisha wote ni viongozi wa umma. Lakini pia kuna hati ya uadilifu kwa watumishi wa umma ambayo iko chini ya Wizara ya Utumishi, chini ya ofisi hiyo ya Mheshimiwa Rais.
wa umma.
Kwa hiyo hii ya utumishi inahusu watumishi wote wa serikali, na hii ya viongozi inahusu viongozi wote wa siasa na viongozi wa umma.
Mtazamaji, ninazo hapa, pengine nitaonyesha ili basi tuweze zinaonekana hapa mbili, Mheshimiwa, si unaziona?
Ni sawa kabisa.
Hii hapa ni hati ya watumishi wa umma.
Watumishi wa umma
Hii hapa ni viongozi wa umma. Kwa mfano mimi Sam Mahela nimeteuliwa kuwa pengine kwa mfano mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, labda na hapa kwa kupitia hati hapa ya viongozi wa umma.
ya viongozi wa umma, ndio,
Ya mimi Sam Maganga Mahela na hapa kwamba hivi na hivi, nasoma kile kilichoandikwa hapa.
ndio kabisa.
Asante sana. Pengine tumepata ufafanuzi hilo, lakini tuangalie maadili kwa viongozi wa umma yanaanzia wapi na kuishia wapi kwa utaalamu wenu,
Maadili kwa viongozi wa umma yanaanzia pale unapotangazwa kwamba wewe ni kiongozi wa umma. Na kwa kuwa umetangazwa kwamba wewe ni kiongozi wa umma, basi maadili yanakubana saa zote 24 na wakati wote ambapo unashika ile wadhifa kama kiongozi wa umma, ukiwa kazini na hata ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kwenye shughuli za serikali, lakini hata ukiwa kwenye shughuli zako binafsi, jicho linakuangalia wewe ukiwa kiongozi wa umma. Kwa hiyo maadili kwa kiongozi wa umma ni katika mzunguko wa anavyoishi kwa kipindi ambacho yeye ni kiongozi wa umma.
na kweli wanafuatiliwa Mheshimiwa?
Jukumu moja kubwa ambalo limewekwa na ndio sababu kubwa ya kutungwa sheria hii ni kwamba Sekretarieti ya Maadili ya Umma, moja ya kazi kuu tulionayo ni kufuatilia mienendo, utendaji na maisha hayo ya viongozi wa umma. Na ndio maana kuna kipengele kimoja ambacho kinawataka viongozi wa umma kwanza kuapa na kiapo hiki cha uongozi. Huu ni mkataba ambao kiongozi wa umma anaingia kati yake yeye na serikali, lakini pia dhidi ya umma kwa ujumla, akiahidi kwamba wakati anashikilia uongozi wake hatapaswa kufanya hili hili au atapaswa kufanya hili na hili, na hatimaye kwa kuwa ni kiapo na pia ni mkataba ambao unamfunga yeye na serikali, lazima aweke sahihi, na lazima kamishna wa maadili na yeye kwa upande wa serikali au kwa niaba ya serikali na umma anaweka sahihi. Kwa hiyo ahadi hii inamfunga yeye kiongozi, lakini pia serikali na Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, kwa sababu ndio yenye jukumu ya kufuatilia na kuangalia mienendo ya viongozi.
Sisi ndio tunatoa taarifa ya kiongozi amekiuka, kiongozi amekwenda kinyume cha ahadi yake, kiongozi amevunja masharti ya mkataba.
Taarifa nyinyi ndio mnatoa.
Sisi ndio tunatoa taarifa kwa kufuatilia na kuchukua hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa dhidi ya viongozi wa umma.
Pengine kabla tujaendelea, Mheshimiwa Jaji Mstaafu Salome Kaganda, kwa uelewa wako, kwa uzoefu wako, unaona asilimia kubwa ya viongozi wengi wanafuata haya mnaowaelekeza?
Maadili kwa viongozi wa umma na maadili kwa ujumla katika jamii yalikuwa yamedorora sana kwa kiasi kikubwa.
Yalikuwa yamedorora.
Na ndio maana tulikuwa tunasikia kila kona tunalalamika maadili yameporomoka. Ukienda misikitini maadili yameporomoka, ukienda kanisani maadili, ukienda kwenye jamii maadili, ukienda maofisini maadili. Kwa hiyo ukweli wenyewe ni kwamba pasenti kubwa ya viongozi walikuwa hawazingatii maadili. Na ndio maana Secretariat ya maadili ilianzisha lile zoezi la kutoa elimu kwa viongozi wa umma katika makundi mbalimbali, ambayo baada ya kutoa ile elimu na kukumbushana majukumu na wajibu wetu, kwa sasa hivi naweza kusema kwamba hali ya uadilifu inaanza kurudi vizuri, na hasa kwa kuwa mheshimiwa katika awamu hii ya tano amekuja na msisitizo wa kutaka kuona watumishi wa umma, viongozi wanazingatia uadilifu.
Ya tano.
Yeye mwenyewe ni mwadilifu. Kwa hiyo hata katika uteuzi wake ndio maana anasisitizia kabisa kwamba amefanya uchambuzi wa kutosha ili asiende na wale kwenye utawala wanasema kuna magogo yanaliwa mchwa na mengine hayajaliwa mchwa. Sasa ni vibaya kuyaweka haya magogo karibu karibu, kwa sababu mchwa watatoka kwenye magogo haya watakwenda kwenye yale magogo mazima. Na ndio maana unaona kuna mchujo mkubwa katika hata uteuzi.
Unadhani tatizo liko wapi?
Tatizo, unajua, hulka ya binadamu. Hulka ya binadamu ni kwamba mnaweza mkaanza wote na mkapewa misingi na masharti ya kwenda, lakini baada ya hatua chache mnatofautiana. Kila mtu anaonekana asili yake, amelelewa vipi, amekwendaje na ameumbika kivipi. Viongozi wote wanapewa maelekezo ya uongozi, tabia ya uongozi, waendeje katika kufanya kazi zao. Lakini baada ya kufanya kazi wanaweza kuanza wote vizuri, lakini baadaye unaona tabia ya mtu ile inafichuka
Inaanza kujionyesha ili kumharibia yale ambayo ameelekezwa kufanya.
kabisa. Lakini pia history hii uadilifu haukuanza leo kama unavyosema, wala haukuanza awamu ya nne kama unavyosema.
Ya nne ilianza tangu awamu ya kwanza.
Ilianza tangu awamu ya kwanza, na ndio maana tulikuwa na ile Azimio la Arusha, na kulikuwa na miiko mingi, na ile miiko ilikuwa strict sana, ambayo mingi yao tumeenda nayo mpaka sasa hivi. Lakini katika historia ya nchi yetu unakumbuka kabisa kulikuwa na mkutano kule Zanzibar, viongozi wakasema tumebanwa sana, sisi tutakuwa hivi na nini. Sasa wakasema okay, tulegeze haya masharti ya Azimio la Arusha, lakini hawakuweka mwongozo tuendaje. Matokeo yake viongozi wakaenda wakajisahau wengine, au wengine tunasema wali overdo. Matokeo yake ndio hivyo, mporomoko wa maadili ukawa unakwenda hata jinsi ya kucontrol sasa ilikuwa ngumu sana. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alisikia maombi yetu mwaka jana wakati wa maandalizi ya uchaguzi. Kila dini, kila mtu alisema, Mungu wewe tuchagulie mtu ambaye atatuondoa kwenye matatizo haya. Na ndio ilivyotokea. Na ndio maana nimesema kwamba tushukuru Mungu kwamba amesikia hilo ombi letu, lakini hii awamu ya tano imekuja katika kukazia uadilifu.
Mheshimiwa Jaji Mstaafu Salome Kaganda, tunapozungumzia hati ya ahadi ya uadilifu, kwa watu wengine wanauelewa katika hilo, lakini kwa mtu mwingine Mtanzania wa kawaida tukisema hati ya ahadi ya uadilifu ni nini? Pengine tupe kwa maelezo mafupi tu, karibu.
Hii hati ahadi ya uadilifu kama ulivyoonyesha hapo ni hati ambayo inatoa matamko ambayo Kiongozi anaahidi kuwa mwadilifu kwa dhamira na nia na makusudi ni kupigana na tatizo la rushwa. Unajua Samu, ukiwa mwadilifu utakuwa unaepukana na madhambi mengi. Huwezi kuwa mtoa rushwa, huwezi kuwa mpokea rushwa, huwezi kuwa mlevi, huwezi kuwa mwenye kuiba saa za kazi za serikali, huwezi, utakuwa ni mwadilifu, manake utajiepusha na mambo hayo mengine. Kwa hiyo at the end of the day kazi yako itakuwa kamilifu ukiwa mwadilifu.
Ukiwa mwadilifu
Shida hii ya kusema mapambano ya rushwa haitajitokeza kwa sababu mwenyewe kiongozi atakataa, mimi sitachukua wala sitatoa. Sasa tatizo litakuwa limepungua au litaweza kuwa limetoweka kabisa. Kwa hiyo hii hati ya uadilifu ni tamko rasmi na bayana la dhamira ya kuwa mwadilifu na kuunga mkono hii kampeni ya kupambana na tatizo la rushwa hasa. Lakini pia ni hati ambayo inampa fursa kiongozi ya kujitambua kila kuchapo na kila aendapo kazini, ajitambue kwamba yuko pale kwa makusudi gani, sio kwa sababu ya yeye kujipatia pesa kama ilivyokuwa inatokea kwamba mtu anakwenda ofisini baada ya kutekeleza majukumu yake anapanga ya ratiba atakavyosafiri.
ajitambue ili ajipatie pesa.
Yeah, exactly. Kwa hiyo unatoa kipaumbele interest za taifa lako. Kwa hiyo kwa kuwa wananchi wote mambo haya tumeyaweka wazi kwenye hii hati ya uadilifu kwa viongozi wa umma, kuna vipengele 12. Anasema nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu, nitakuwa mwadilifu, sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi au familia yangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, taratibu. Sitaomba kushawishi au kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba kushawishi au kupokea zawadi. Hii zawadi tunayozungumza hapa ni zile zawadi kubwa kubwa. Nafikiri wewe na mimi Maela umeona in your lifetime. Kiongozi anaenda kutembelea, anakwenda kule kama kiongozi wa umma, haendi kule kama Salome. Ukienda kule kikazi kama commissioner, zawadi unayopewa unapewa kwa sababu ya kiti chako. Kwa hiyo sheria inasema kwamba lazima utangaze kwa afisa masuuli kwamba mimi nimepewa hiyo zawadi, hasa pale inapozidi kiwango cha 200,000 thamani.
Utangaze.
Unakwenda unasarenda kwa afisa masuuli.
Na ukisalenda pengine tusaidie hapa, zawadi ile inachukuliwa au unaachiwa? Tuweke wazi.
Pale sasa afisa masuuli ataangalia ni zawadi ya aina gani, lakini pia kwa mawasiliano na secretariat ya maadili. Kama ni zawadi ambayo ni typical kwa ajili ya yeye binafsi, ikiwa thamani yake ni zaidi ya 200,000, basi anaweza akaambiwa, yani atatoa maelekezo kwamba itumike namna gani. Lakini kama ni ambayo inaweza kuwa consumed na public, basi itaingia kwenye serikalini, atatoa maelekezo kwamba kama ni magari, atasema hapana, haya magari wizara fulani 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 ina matatizo, magari yote 12 yapelekwe mahali pale.
Na hilo watu wanalifaa.
Kama ni kinyago ambacho ni kumbukumbu kikubwa, sijui kimetengenezwa kwa dhahabu, sijui kimetengenezwa, kitaelekezwa. Ama inaweza kwa sababu hii imekwenda huku wakati mheshimiwa waziri fulani alipotembelea nchi fulani, ili kuweka kumbukumbu iende kwenye archives ya serikali, kusudi na kesho na kesho kutwa tuje tujue kwamba nchi fulani ilitoa zawadi ya namna hii.
Na wengi tunaona mheshimiwa jaji mstaafu wanapewa zawadi kama hizo za vinyago, wanapewa. Mimi sijawahi kuona pesa, lakini mtu anatoa zawadi, tumetoa zawadi, mtu ameshiriki labda tunatoa zawadi na mashaka kwamba huwa wanafikisha kwa ofisi ambao nasema kwamba wanafikisha ili kuweza kutoa. Ni kweli inafikishwa taarifa hizo?
Hiyo ni tatizo kubwa ambalo nakubaliana na wewe. Na sisi katika kutoa mafunzo yetu haya na elimu tunawakumbusha viongozi kwamba tatizo kubwa limebakia hapo, viongozi kuto sarenda ile kwa afisa masuuli. Wengi wakishapokea, kama ni wanyama basi unasikia tu zizi limeongezeka huko,
Wamekuwa wengi.
wamekuwa wengi, wamekuwa wazito kutekeleza hii. Lakini ndio hiyo tunayosema kwamba sasa kwa sababu hii tumeiweka publicly, basi pia wananchi watatusaidia pale zawadi inapotolewa, na sisi tumeahidi kwamba sasa tutakuwa tunafuatilia. Tukishapata taarifa tu kiongozi fulani amepewa hii zaidi, tunamfuatilia afisa masuuli kule, je, Huyo amesha isarenda hiyo.
Ametoa taarifa?
Kwa sababu pale anayepewa zawadi sio wewe as wewe, ni ile position yako.
Pengine mtu akipewa zawadi, Mheshimiwa Jaji mstaafu, alafu maelezo yako, natumai kwamba viongozi wengi wanatutazama, akakiuka tu akasema sitoi taarifa kwa huyu afisa ninayeambiwa, sheria anachukuliwa sheria gani
Amevunja sheria kwa sababu iko, yani chochote kinyume cha hapa unakuwa umevunja sheria ya maadili. Na tukikufuatilia basi tutakufikisha kwenye baraza la maadili
ili wakujadili?
ili wakujadili, na kama ni kupewa adhabu utapewa adhabu.
Mheshimiwa,
Lakini hii haihusu zile zawadi za kimila. Unajua hasa Watanzania tuna tradition. Kwa mfano wenzetu wa kaskazini, ukitaka kwenda kumwona chifu au kiongozi utaenda na mbuzi. Watu wa kusini sijui wanaenda na jogoo. Ukienda huku Kagera utapewa mkungu wa ndizi, utapewa maharage gunia labda. Hizo ni tradition, ni za kimila, hizo hatuziangalii.
hizo amziangalie.
Ndio.
Tumeona pia kuhusiana na hii tulikuwa tunazungumzia hati ya ahadi ya uadilifu, baadhi ya viongozi wanashika Biblia, wanashika Qur'ani, na mtu akishika Biblia, akishika Qur'ani ni jambo kwamba amemshirikisha Mwenyezi Mungu katika lile analotamka kwamba hataenda kinyume. Kwa nini bado pia inaonekana kwamba wengi wanaoshika Qur'ani, wanaoshika Biblia, ukiangalia katika sakata masuala ya ufisadi, matumizi mabaya ya madaraka, ubadhirifu wa fedha, wengi nao sasa wanahusika katika hilo. Tunajiuliza ni kwamba hawakuheshimu vile vitabu ambavyo walikuwa wamevishika?
Sasa inatokea hiyo kwa viongozi pia. Kile kiapo sio tu kwamba ile kushika kitabu kitukufu kama Korani au kama Biblia, lakini pia umma unaudanganya. Kwa sababu kile kama nilivyosema kwamba hiki kiapo sio tu unajiapizia wewe mwenyewe au unaapa kwa sababu yuko fulani ana witness pale, lakini ni umma kwa ujumla. Kwa hiyo unakuwa muongo kwa sababu umeudanganya umma, umemdanganya na yule shahidi aliyekuwepo pale anakusikilizia, lakini kwa undani zaidi unajidanganya nafsi yako dhidi ya Mungu wako.
Mtazamaji, kama ndio unajiunga pamoja nasi, unatazama kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku. Tunakutana kupitia ITV, lakini pia asante kwa wale ambao wanatusikiliza kupitia Radio 1 Stereo. Mimi ni Sam Maela, niko na Mheshimiwa Jaji mstaafu Salome Kaganda ambaye ni kamishna wa maadili, tukizungumzia mambo mbalimbali, na hii pia itakuwa ni elimu kwa Watanzania ambao sisi sio viongozi, lakini pia kwa viongozi ambao wako katika nafasi mbalimbali. Kama kuna jambo ambalo unadhani ulielekezwa lakini kwa namna moja ama nyingine umesahau, basi ukifuatilia kipindi hiki unaweza ukajifunza mambo mengi sana, ili basi usije ukaharibu, alafu baadaye mheshimiwa kule akifanya mambo yake akikuondoa ukaanza kusema pana, mheshimiwa amefanya kosa. Pana, fuata yale ambayo unaelekezwa ili basi uweze kufit vizuri katika nafasi yako. Mheshimiwa, turudi, kiongozi anapo saini hati ya ahadi ya uhalifu anatakiwa kufanya nini?
Kiongozi anaposaini ahadi ya uadilifu, anachotakiwa kikubwa sana ni
Kuzingatia.
kuzingatia yale masharti yote yaliyomo kwenye ile hati. Na ndio maana wakati tunawaapisha tunawashauri kwamba hii hati mwende mkaihifadhi vizuri, weka kwenye frame, ining'inize pale ofisini kwako, huo unaangalia kila siku unapoingia unaona, unapotoka angalau viwili vipengele vitatu, kwa sababu mwisho wa kiapo hii anasema kwamba anatambua kwamba akienda kinyume ya hii atachukuliwa sheria dhidi yake yeye mwenyewe kwa kukiuka masharti hayo.
Huo naangalia,
Ndio inavyoishia hii. Kwa hiyo pale anajisarenda kwamba mimi nikikiuka ahadi hii basi niko tayari kuchukuliwa hatua kisheria. Na kweli tutamchukulia hatua kisheria
nitamchukulia hatua kisheria.
kwa sababu ndio remedy. Na ni muhimu sana kwa sababu unapozingatia haya na unapokiuka hii kwa viongozi wa umma pamoja na viongozi wa siasa ambao wengi ni waheshimiwa wabunge na wakuu wa mikoa na ni wale ambao wanapewa nyadhifa zao kisiasa. Kwa sababu pia katiba ambayo ndio imezaa Sekretarieti ya Maadili chini ya ibara 132, lakini pia katiba hiyo hiyo kifungu cha 71 kinasisitizia kwamba iwapo kiongozi hasa mbunge akikiuka na ikawa imethibitishwa kwamba amevunja masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma, basi anaweza akapoteza wadhifa wake kama mbunge.
Kama mbunge.
Ndio
Lakini hili linafanyika kweli, linatekelezeka hiyo sheria?
hiyo inatekelezeka kabisa, inatekelezeka, na kesi ambazo zimeweza kutokea tunaweza tukasema kwamba hazijafikia labda kiwango hicho cha mtu kupoteza hiyo.
Kupoteza
Adhabu mbalimbali zilikuwa zimetolewa, lakini inategemea pia gravity ya kosa lenyewe. Kwa hiyo, na kwa sababu ile Ethics Tribunal ndio iko kwenye Secretariat ya maadili na sisi ndio waangalizi wakuu wa kazi zinazofanyika kule, lakini wanaokaa katika maamuzi yale ni wajumbe wengine kabisa.
wajumbe.
Mwenyekiti inakuwa ni mwenyekiti ambaye ana sifa ya ujaji pamoja na wajumbe wengine wawili.
Na inamgusa mbunge au hata mkuu wa mkoa?
Inamgusa mkuu wa mkoa, inamgusa mbunge, inamgusa mkuu wa wilaya, inamgusa dedi, inamgusa diwani,
Wote.
wote ni viongozi. Ni wale ambao wako kwenye orodha ile ya viongozi.
Ni viongozi.
Sasa hivi tuna viongozi wengi, tuna viongozi 15,264. Kwa hiyo ni wengi sana na ni watu wengi mno.
Ni wengi sana.
Inagusa mpaka viongozi kwenye jeshi la wananchi, inaenda viongozi kwenye jeshi la polisi, majeshi yote, vyombo vyote vya usalama na viongozi. Kwa hiyo imegusa watu wengi sana.
Mheshimiwa Jaji mstaafu Salome Kaganda, umetuambia kwamba viongozi wako wengi na sasa hivi katika serikali ya awamu ya tano mnaonekana kufanya, mnaahidi kwamba mnafanya kazi yenu vizuri, hasa kuwafuatilia. Umetuambia tangu awali kwamba mnawafuatilia kwa masaa 24 kuhakikisha mwenendo wao na mambo kadha wa kadha. Kwa wingi wa viongozi mnaweza mkafanya kazi yenu ipasavyo?
Tunajitahidi kuangalia, sisi tuna kanda 7 ambazo zina makao makuu yake ni kwenye mkoa mmoja, lakini zina mikoa miwili, mitatu, minne, na tuna vijana wetu wako kule. Lakini naomba nikwambie kwamba sisi hatufanyi kazi in isolation. Katika hivi vyombo ambavyo huwa vinafanya kazi ya kuangalia sio tu viongozi wa umma, lakini usalama wa taifa pamoja na utawala bora, ambalo ndio lengo kuu, kulinda utawala bora wa serikali. Tunafanya mawasiliano katika ngazi mbalimbali. Kwa mfano, TAKUKURU inaweza kwenda kupata taarifa fulani ikafanya upelelezi, ikaona hivi na hivi, sisi tukapata taarifa tuka exchange maybe, au wao pia wakapata taarifa kutoka kwetu ili kuwawezesha kukamilisha kazi zao. Lakini pamoja na hayo tunapata taarifa nyingi sana kutoka kwa wananchi. Wananchi wako huru kutuletea malalamiko, na tuna NGOs na ambazo huwa tunawasiliana nazo, tunashirikiana nazo katika haya masuala ya accountability.
Kuna viongozi wengine nao wanapokiuka na wanajua kwamba kuna watu wanaowafuatilia, kuna namna fulani ambapo rushwa inaweza ikapata nafasi hapo. Mnawadhibiti maafisa wenu wa kule kutoshiriki?
Tunawadhibiti sana, tunawadhibiti sana, na mpaka uje ukubalike kuingia kule kwenye secretariat ya maadili utakuwa umechambuliwa kweli kweli.
Unakuwa umeaminika. Nimefurahi kusikia hilo. Issue ya kutangaza mali kwa viongozi, kwa nini unafanyika wakati kiongozi anapoingia tu, lakini wanapotoka katika nyadhifa zao hatusikii lolote likitangazwa kuhusiana na mali? Kwa nini? Karibu.
Sheria yetu inamtaka kiongozi anapoingia madarakani katika muda wa siku 30 lazima awe amefanya declaration, anajaza fomu kutuambia ameingia akiwa na mali gani, na anapomaliza kazi, kabla hajamaliza lazima ajaze fomu na kutuambia. Kitu ambacho hakifanyiki ni sisi secretariat kutangaza mali ya kiongozi, kwa sababu sheria yenyewe haituruhusu kufanya hivyo. Katiba ya nchi haituruhusu kufanya hivyo. Sasa mpaka pale ambapo sheria hizi zitaoana na chini ya hii dhana ya uwazi, kama ikikubalika, basi sisi tunatangaza.
Kwa nafasi yako Mheshimiwa Jaji mstaafu Salome Kaganda, viongozi wengi wanaweka uwazi wa mali zao pindi ambapo mnaenda ndo mara ya kwanza sasa wanakuwa na nyie, wanaweka, kuna uwazi.
Maana kuna wananchi nao wanalalamika kwamba wengine nao wanachukua baadhi ya mali wanaandikisha kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa hivyo nakuta mtu anakuja pale anaonekana kwamba hana mali nyingi sana, lakini kumbe ana mali nyingi. Uchunguzi mnafanya katika hili?
Hili tunalafanya Samu. Mimi sisemi kwamba hawapo wachache ambao huenda wakati mwingine wanaweza wakafanya hivyo, lakini walio wengi wanakuwa wakweli, wanakuwa wawazi, wanatamka zile mali, kwa sababu ile fomu inasema yeye, mke wake pamoja na watoto wake ambao wako chini ya umri wa miaka 18.
Wanaweza kufanya.
Hakuna sababu ya yeye kuficha kupeleka kule. Zamani wakati ule wa Azimio la Arusha ndio nakwambia ilikuwa very strict, ndio wakati huo watu walikuwa wanafanya udanganyifu mkubwa namna hiyo. Lakini kwa sasa hivi ndio naweza kusema kwamba kuna machache ambayo yanaweza kutokea, lakini na sisi system tulionayo tukishagundua hiyo tunamwandikia na tunamrudishia fomu, tunamwambia fanya masahihisho, ni kweli hivi ndivyo ilivyo. Sasa wewe kama ni kiongozi, hata bila kuwa kiongozi, ndio.
Utajua tu kwamba watu wamegundua kitu. Kwa mfano mtu anapomaliza muda wake na akaonekana mali zake ni nyingi sana, nini kinachofuata sasa?
Hii sheria yenyewe na hata kwenye hii ahadi inasema ni wapo katika uongozi wa umma na ninapokuwa nje ya mahali pa kazi au nikishamaliza hii inakwenda inakufanyia kazi ule mwenendo. Na ndio maana inazuiwa kwamba hata unapokuwa umemaliza uongozi wako kisheria unazuiliwa kuzungumzia mambo ambayo yalikufikia wakati ukiwa kiongozi. Kwa hiyo kuna vifungu ambavyo bado vinakufunga hata ukiwa umemaliza uongozi wako.
Na mtu anaweza akanyang'anywa mali zake kama ikionekana na mali kupita kiasi, tofauti na jinsi ambavyo pesa alizokuwa anapata, akaonekana sasa huyu ana, kwa mfano sasa hivi tunaona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwatoa wengine katika nafasi zingine, wengine wakiondolewa, na akaonekana amechunguzwa mtu akaonekana na mali nyingi sana, ataachiwa zile mali au inakuwaje?
Kuna vyombo mbalimbali ambavyo vinashughulika hivi. Sisi kama secretariat hatuna mandate ya kutaifisha forfeiture. Lakini kuna wenzetu ambao kwa kutumia hiyo sheria wana hiyo mamlaka. Kwa hiyo kwa vyovyote vile huyu ni atapelekwa mahakamani. Akipelekwa mahakamani, kama ikitamkwa kwamba mali yake itaifishwa, itataifishwa.
Mtazamaji, kama ndo unajiunga pamoja nasi, unatazama kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kupitia ITV saa 3 kamili. Tunakutana katika kipindi cha dakika 45, lakini pia unatusikiliza kupitia Radio One Stereo. Tunazungumza na viongozi mbalimbali, mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu, tunazungumza na wakurugenzi. Kama kuna jambo ambalo tunadhani kwamba wanahitajika kuja hapa kulitolea ufafanuzi, tunawaita, lakini pia tunazungumza pia na makamishna kama kuna jambo. Kama leo hii tumemuita Mheshimiwa Jaji Mstaafu Salome Kaganda ambaye ni kamishna wa maadili. Kama kuna jambo ambalo tunaona kwamba ni vyema waje kulitolea ufafanuzi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu amekuja, kwa sababu tumeona sasa katika serikali ya awamu ya 5 kuna viongozi mbalimbali wanaondolewa katika nafasi zao, na ukifuatilia unaambiwa kwamba kuna wengine wamekiuka mambo fulani. Kwa hivyo tunawaita anapokuja, kama sasa hivi mheshimiwa tuko naye hapa, anatoa elimu kwa wananchi, kwa viongozi, na wanajua kwamba kitu gani kinapaswa kufuatwa na kitu gani basi akitakiwi kufuatwa, ili basi aweze kufanya kazi yake vizuri. Tuzungumzie mambo yapi ambayo ni dhana ya utawala bora na uwajibikaji inasisitiza.
Kwenye utawala bora masisitizo yote ni haya ambayo baadhi ni haya ambayo yametajwa kwenye hii ahadi ya uadilifu. Kufanya kazi kwa uaminifu, uwe kujitambua, uwajibikaji na kuwa mkweli kwa maslahi ya taifa. Yaani whatever you do. Na ndio maana kuna ile dhana ya mgongano wa maslahi ambayo pia huwa tunazungumza na viongozi kwamba inapotokea kwamba kuna kitu ambacho una interest nacho vis-a-vis umma au serikali, basi lazima wewe uweke kipaumbele kwa maslahi ya umma.
Kwa hivyo lazima uwe pia mkweli.
Lazima uwe mkweli.
Pengine inapotokea kiongozi wa ngazi ya juu kabisa, pengine kwa mfano Mheshimiwa Rais amekiuka hili, inakuwaje?
Kuna hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa. Kwanza, kama rais akiwa madarakani, unajua huwezi ukamchukulia hatua akiwa rais. Lazima utamuomba A step down ili zile taratibu ziweze kufuatwa. Lakini nashukuru Mungu kwamba katika historia ya nchi yetu hatujapata serious case kiasi hicho.
Haijapatikana kesi kama hiyo.
Haijapatikana na sitegemei,
Kwa viongozi wengine ambao wako chini ya Mheshimiwa Rais.
sijui huko mbele. Kwa viongozi wengine ambao wako chini ya Mheshimiwa Rais tunaendelea tu na uchunguzi kama kawaida. Lakini pia hii sheria yetu inazungumza wazi kwamba hata kama sisi hatutakupeleka kwenye baraza la maadili, sei katika findings zetu tumeona kwamba hapa kuna uzito zaidi kwenye kosa la jinai zaidi kuliko ni kwenye uongozi, kwa sababu sisi Ethics Tribunal ile ni wenzetu wanaita ni quasi judicial, ni baraza au ni mahakama ambayo inaingiliana pia na mambo ya kiutawala utawala umo umo pamoja na sheria umo umo. Na ndio msingi wa kifungu hiki cha 29 kinachosema sheria hii haitapingana na sheria nyingine. Inasema katika sheria hii hapana kitu chochote kitakachopunguza au kitakachozuia matumizi ya sheria ya kuzuia rushwa ya mwaka 71, kanuni ya adhabu sura ya 16 na sheria nyingine za Bunge, na hatima ya mashauri ya kwa mujibu wa sheria hii hayatazuia mashtaka ya jinai au mashauri mengine kwa mujibu wa sheria. Kuna dhana ile ya kusema uwezo ukamshtaki mtu kwa kosa hili, lakini hii ya kwetu, hata sisi tukikufikisha kwenye baraza la maadili pia unaweza ukashtakiwa kwenye mahakama ya kawaida au unaweza ukashtakiwa sehemu nyingine, mradi mamlaka na sheria inaruhusu.
Moja.
Kwa hiyo kiongozi hawezi kusema kwamba nimeponea chupuchupu kwenye baraza la maadili, viongozi wa umma, yuko salama. Bado hajawa salama, kwa sababu sheria inaruhusu yeye tena kuchukuliwa hatua za kushtakiwa mahali pengine kwenye mamlaka.
Mara nyingi matukio haya mengine yanaweza yakatokea machoni pa watu wanaona, lakini kama unavyoelekeza haifanyiki. Kuna udhaifu fulani ambao baadhi ya watu viongozi wanao, au ni ile tu watu wanasema tu vitu vya kawaida hivyo vinatokea.
Watanzania ndivyo tulivyo. Kuna sheria ya dhara, sheria ya dhara tote, ambayo wewe hata kama unapata matibabu wrongly na una uhakika kwamba hapa daktari hakutibu inavyopaswa, na ndio maana mtoto wangu au ndio maana ndugu yangu au kifo kimetokea, lakini sisi sijui ni mila yetu, tutasema namwachia Mungu.
Yeah.
Matokeo yake tunaendelea tunaripiti haya makosa. Sasa ukiangalia zile sheria zipo, lakini sasa wafuatiliaji wa ile sheria hata watengenezaji, nyinyi katika kampuni watengenezaji wa soda, ukiangalia kwenye ile sheria tunaposoma tunaona kabisa kesi zinaonekana kwa wenzetu huko nje. Mtu amekunywa kile kinywaji na kule ndani kulikuwa na mende, mtu amekunywa, amekuwa irritated, ametapika mpaka ameugua, amekwenda hospitali. Kiwanda kilitiwa sukosuko. Kwa hiyo yule mwenye kiwanda anakuwa macho zaidi katika production kwa usalama wa raia. Lakini sisi wa Tanzania utasukutua, utamaliza sasa, namwachia Mungu. Sheria inatakiwa kusimamiwa na sheria inatakiwa kufuatwa.
Nini weledi kwa kiongozi katika kutekeleza majukumu ya umma?
Mimi nazingatia sana mtu kujitambua kwanza, lakini pia kuzingatia majukumu aliyopewa anayopaswa kutekeleza, masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma, na ukizingatia maadili kama nilivyozungumza kwamba hata hii sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa itakuwa haileti shida tena, kwa sababu katika kuwa uadilifu utakuwa automatically umepambana na tatizo hili la rushwa au sheria ya manunuzi pamoja na kanuni za maadili na utendaji katika utumishi wa umma kitaaluma, kwa kuzingatia taaluma yako. Na ndio maana nimetoa mfano huu. Kwa nini inakuwa rahisi sana mtu ambaye hayuko kwenye hiyo profession, say mtu unaambiwa ameingia hospitali amejifanya daktari. Kwa nini? Nini kilimconvince yule mpaka akaonekana kule?
Mpaka kaonekana pale
Kuna kitu ambacho kimemshawishi. Kuna maadili fulani ambayo anayaona labda yanakiukwa, akaona na yeye ni rahisi kujipenyesha kuingia pale, akajifanya na yeye ni daktari.
ni daktari.
Kwa hiyo hata anayejifanya ni askari Kwa nini ajifanye askari wa traffic barabarani? Nini kimemshawishi na yeye? Ameona kwamba katika utekelezaji, katika cheo kile kuna kitu ambacho na mimi nikijifanya pale nitanufaika katika. Kwa hiyo kuna dhambi ambayo ina attract. Sasa ndio hiyo tunasema kwamba lazima kuwa na weledi katika utekelezaji wa majukumu yetu.
Vipi, hakuna chuo cha maadili ya viongozi na vigezo vya utekelezaji wake vinazingatia mambo gani?
Chuo cha viongozi au chuo cha maadili, wewe na mimi tunasikia kwamba Kivukoni kuna chuo kile cha Mwalimu Nyerere ambacho pia kinashughulikia mambo ya maadili na uongozi. Lakini pia kuna chuo kingine cha uongozi ambacho kinazungumzia masuala ya uongozi lakini katika speciality tofauti tofauti. Lakini pia sisi hatuna chuo, lakini huwa tunatoa mafunzo kwa viongozi. Na tunaamini kwamba yale mafunzo yanakuwa sio specifically kwa viongozi, huwa tunayatoa publicly. Kwa hiyo na kuna baadhi ya wananchi pia umma huwa wanasikia. Kwa hiyo katika hilo pia nayo ni shule ya kuweza kufundishana. Ila ni vizuri zaidi tukaripiti history. Huko nyuma nadhani ilikuwa ni awamu ya kwanza. Ukishapewa madaraka au ukishapewa cheo, ulikuwa unapelekwa kwenye kile chuo cha uongozi kwanza, angalau kwa mwezi up to 3 months unapikwa, alafu ndio unaenda unatekeleza.
Unaondoka.
Kusema ukweli, madaraka yoyote yanataka maandalizi. Nadhani ndio maana hata tunaona kwenye vyombo vingine ambavyo tunajua ni vizito, mahali ambapo tunategemea kwamba kutakuwa na maadili ya hali ya juu, tutaangalia, lakini tunaona jumuiya kubwa inayoingia mule wanavyo misbehave au wanavyo kwenda kinyume na matarajio ya wananchi wale waliowachagua. Kwa sababu unaingia kwenye jengo kubwa kama lile bila kuandaliwa, hasa kama umetokea kwenye profession yoyote, unafikiri kwamba uko vile vile ulivyo, kwa sababu hujajitambua wewe ni nani sasa hivi. Maana ukishapata uongozi, la kwanza ni kujitambua kwamba umebadilika, sivyo ulivyokuwa kabla hujapata ule uteuzi. Sasa umepewa madaraka ya mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, lazima ujitambue kwamba wewe sio wa kwenda kulewa mpaka ukatapika mbele ya public, na hata unachozungumza mbele ya jumuiya inayokuzunguka it matters a lot, kwa sababu kauli yako inatafsiriwa vikubwa vipana zaidi kuliko ni mtu wa kawaida. Na ndio maana tunasema viongozi lazima wajitambue kwanza. Akishajitambua na yeye mwenyewe akajipa self respect, basi ni rahisi sana kwa umma kwa ujumla na yeye kumkubali na kusikiliza kile anachozungumza.
Kila ninachozungumza. Ofisi ya maadili inamalizaje mashauri yake? Maana kuna wengine tuliona wakiishia kupeleka ripoti kwa mwajiri wao. Je, hatua zisipochukuliwa kuna namna yoyote ya kushinikiza?
Ofisi ya maadili kama nilivyosema kwamba sisi tukishapata malalamiko, kuna malalamiko mengine ambayo tukishayachunguza na hayana gravity kubwa, hatuwezi kumaliza bila kumuita yule mhusika anayelalamikiwa. Kwa hiyo tunamuita na tunamwambia na tunamuagiza kwamba jirekebishe hili na hili na hili. Ukiona watu wamelalamika, maana yake inawakera. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wengi huwa yanaishia hapo. Lakini tukisha kufikisha kwenye baraza la maadili, baraza la maadili likikuona una hatia ya ile tabia au kile kitu ulicholalamikiwa na umepewa adhabu, sisi tunaelekeza mamlaka yako itekeleze ile adhabu. Na ndio maana kimsingi, kwa mfano ni diwani, basi tutapeleka ofisi ya waziri mkuu. Ofisi ya waziri mkuu ndio inatekeleza ile adhabu. Kama ni maliasili, tutapeleka kwa katibu mkuu maliasili, yeye ndiye atakayetekeleza ile adhabu dhidi ya yule mtumishi wake. Kwa hiyo ukiwa ni mtumishi wa umma, mamlaka yako ndio ambayo itatekeleza ile adhabu ambayo imetolewa na baraza la maadili.
Pengine sheria iliyoanzishwa ofisi ya maadili kwa mtazamo wa maendeleo ya teknolojia ya sasa inakidhi haja
Naweza kusema kwamba inakidhi haja kwa sababu na sisi tunajirekebisha kufuatana na maendeleo yanayo ndio.
ya teknolojia.
Ndio
Kwa hivyo inakidhi haja. Turudi kabisa mwisho kabisa, katika serikali ya awamu ya 5 maadili yanapewa kipaumbele, na tumeona sana viongozi mbalimbali, na Tanzania ni kubwa. Vipi huko tofauti kwamba mnasema tuna maafisa wenu kule, lakini huko mikoani mnafanyaje? Kuna wakati Mheshimiwa Jaji mnaweza mkafunga safari na timu yako mkaenda mkasema labda sasa tunaenda kanda ya Ziwa au kanda ya Kaskazini kwa watumishi wengine tuwakumbushe tena, labda miaka imepita tuzungumze nao tena. Mnafanya hilo kwa faida ya Watanzania na kwa faida ya nchi yetu?
tunafanya, lakini sivyo ulivyoiweka wewe kwamba timu ya makao makuu inahama inakwenda kule kwenye kanda.
Kuna watu ambao wanafanya kule.
Kuna watu wa kule kwenye kanda kule, kuna wachunguzi, kuna wapelelezi, kuna wanahabari wako kule kule kwenye vitengo vyote ambavyo viko makao makuu na kule vipo. Kwa hiyo kinachofanyika ni wale ambao wako kwenye ile kanda. Kwa mfano, kunapokuwepo na mikutano hii ya wilaya wanaita ODC, madiwani wote wanakutana pale na nini. Ni jukumu la afisa yule msaidizi wa ambaye yuko kwenye kanda, anakwenda kuzungumza nao. Sio kuzungumza, anakwenda kutoa mada, kuelimisha kuhusu maadili ya viongozi. Na hata juzi hawa wakurugenzi walipoapishwa tuliwakumbusha kwamba jamani, fufueni kamati zenu za maadili, kwa sababu nia na makusudi ya kuwepo kamati zile ni ku solve haya mambo ambayo yanajitokeza tokeza. Siasa sio ugomvi. Siasa lazima ujue siasa maana yake nini na matumizi ya lugha unayoitumia ukiwa na wenzako, kwa sababu pale sio ugomvi wa kusema kwamba sijui mnashindana kwa matusi. Mnashindana kwa kujenga hoja kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Sasa unapokwenda kupeleka sasa lugha ya matusi bungeni, aliyekupigia kura ananufaikaje? Au unakuwa umemsaidiaje? Au umeleta maendeleo ya namna gani? Kama ni diwani, ukienda ukaleta lugha kinyume cha makusudio yake, kama mmekwenda kujadili mambo ya maendeleo, labda ujenzi wa shule, labda utengenezaji wa mabarabara, zungumza hilo. Mvutano uwe labda ni nani apewe tenda ya kutengeneza au vitengenezwe kwa kiwango gani, kwa pesa tulizonazo tutengeneze barabara za vumbi zikaishia kokoto juu, au tutengeneze barabara za lami angalau moja au mbili, kufuatana na sasa mjadala uwepo hapo. Lakini kinyume cha hapo, lazima ujiulize wewe kwamba hasa kwenye haya madaraka ya uwakilishi, umebeba watu sijui 400,000 500,000 waliokupigia kura, unakwenda kuzungumza nini kwa faida yao, sio kwa faida yako wewe. Kwa hiyo ndio hizi madaraka mengine, uongozi mwingine, lazima ujitambue, ujijue unakwenda pale for what purpose. Na wewe unakwenda pa wewe kama wewe, au unakwenda wewe ujue kichwani kwako una watu 300. Hapo ndio itasaidia katika uongozi wako, na ndio weledi wenyewe na uadilifu.
Mheshimiwa Jaji mstaafu Kaganda, tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli tangu aingie madarakani akiwatoa viongozi wengi sana katika nafasi zao. Wengine hawahusiki na ubadhirifu, wengine tu matatizo mbalimbali, masuala ya maadili, wengine na ofisi yenu ilikuwepo. Wananchi wakahoji kwamba inaonekana pengine ofisi yenu nayo ilikuwa haifanyi kazi vizuri.
Mwongozo unaweza ukatolewa na mhusika anajua kabisa, lakini kwa makusudi tu, kwa sababu ndivyo alivyo, akaamua kukengeuka au kwenda kinyume. Kwa hiyo sio kweli kwamba ofisi yetu ilikuwa haifanyi kazi, ilikuwa inafanya kazi, lakini viongozi tulionao ndio hao.
Pengine mwisho kabisa tunapomaliza na Mheshimiwa Jaji mstaafu Salome Kaganda, tutampa nafasi ya kuongea machache mtazamaji na msikilizaji kwa faida ya wale ambao wanatumika katika utumishi wa umma, na kama pengine kuna mtumishi wa umma basi afuatilie haya ambayo anahitimisha ili pengine yaweze kumsaidia katika nafasi yake.
Kwanza ningependa tu kwamba tukumbushane na tukubali kwamba sheria hata kama ni mzuri kiasi gani, kama haizingatiwi, basi uzuri wake na umuhimu wake unakuwa haupo. Kwa hiyo ninawaomba tuzingatie sheria zilizopo, zile ambazo ni zina nia ya kudumisha uongozi bora, uadilifu, ambayo tunaamini kwamba tukiwa waadilifu Uadilifu utakufanya uepukane na vishawishi vingi na madhambi mengine hayo kama vile kupokea rushwa, kuwa mlevi, kuwa mbinafsi. Kwa hiyo tukiwa waadilifu pia manake tutakuwa na maendeleo ya haraka. Tukubaliane na awamu hii ya tano, nia na malengo ni mazuri sana. Wote tukikubali, tukienda pamoja, tutafika mbali kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo nawashauri watumishi wenzangu, muwe kwenye public sector au muwe kwenye private sector, tufanye kazi kwa uadilifu, tujizuie na tamaa na tujiheshimu. Tamaa ambayo inatuleteshea kuwa wabinafsi au kujiangalia sisi wengine wenyewe na mzunguko wa ndugu au jamaa walioko karibu nasi. Tujitume na kutekeleza majukumu kwa uaminifu, kwa umahiri, kwa misingi ya kitaaluma. Na ndio maana Mheshimiwa Rais hata katika uchaguzi wake anapotuteua kutupa nyadhifa mbalimbali, yuko makini sana katika taaluma mbalimbali, kwamba kama umesoma basi kile ulichosoma kiwe kwa manufaa ya wananchi na taifa kwa ujumla. Lakini kwa viongozi, nawaomba kuzingatia sheria ya maadili kwa kutoa matamko ya mali na madeni tulionayo kama inavyokuwa inaelekezwa kwa vipindi na muda unaotakiwa unapochaguliwa siku 30, lakini kila mwisho wa mwaka ifikapo tarehe 31 na mara kabla hujaachia madaraka yako serikalini. Pia tuepuke mgongano wa maslahi. Hili nalo linatuumiza sana kwenye utendaji kazi. Tusiweke interest zetu wenyewe, tusiweke maslahi yetu mbele kwamba hivi nikifanya kazi hii au nikitoa mkataba au katika mkataba huu nitakaoweka sahihi kwa mfano, mimi nitanufaika na nini? Hilo swala ndio ambalo limeiharibu nchi sana sana. Mimi nitanufaikaje? Hilo ni baya, na waomba wenzetu watumishi pamoja na viongozi tuachane nalo. Kila mtu akijitangazia mwenyewe kwenye nafsi yake kwamba rushwa kwangu ni mwiko, ninaamini hutatoa wala hutastahimili kumwona mtu mwingine anatoa au anapokea rushwa. Na zaidi, tusitumie mali za umma kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Tulikuwa na mazoea, tulishaona historia huko nyuma huko, kwa sababu mimi ni mtu wa mwaka 47, lakini nakumbuka kuna wakuu wa wilaya walikamatwaga wakati ule, kanga zimeadimika, gari ya mkuu ya wa wilaya imejaa kanga tele zinakwenda kuuzwa. Sasa historia ile sio mzuri kwa kweli, tusimisiuzi mali za umma kwa ajili ya manufaa sisi wenyewe binafsi, pamoja na hata ile ya kuchukua gari ya serikali, sijui mke wa waziri, sijui mke wa nani au mume wa nani, unakwenda saluni, unakwenda nayo mahali pasipohusika. Hiyo nayo ni matumizi mabaya ya mali ya umma. Tujaribu kujiepusha, tujitahidi. Mimi najua inawezekana kabisa. Na zaidi, kutotoa taarifa za serikali mahali ambapo hapahusiki au kwa watu ambao hawahusiki. Tumeona jinsi ambavyo taarifa hizo zinavyokuwa misused. Mara nyingine zimefikishwa, kwa mfano mbunge anadiriki kuzitoa hizo bungeni, amezipatapataje? Na is it proper? Sasa vitu kama hivyo, au umekwisha tumikia taifa, umeachia madaraka, tena si ajabu ulikuwa na mamlaka ya juu sana na ilipaswa ujue siri za serikali kuu. Umetoka unaingia huko kwenye public, unatumia siri zile ambazo ulizijua ukiwa mkubwa kupigania maslahi yako wewe mwenyewe. Sijui unapigania mamlaka kwenye siasa, madaraka kwenye siasa, alafu unadiriki kutoa siri ambazo zilifaa. Sheria inakukataza usifanye hivyo. Na sio sheria tu, unaweza pia ukachukuliwa hatua kisheria kwamba umetoa taarifa kwa watu wasiohusika au kinyume cha taratibu ya sheria yenyewe. Kwa hiyo nawaomba hata viongozi ambao ni retired tuendelee kufunga midomo yetu kwa siri au yale ambayo tuliyafahamu tukiwa tunashikilia wadhifa wa serikali. Lakini pia uwajibikaji na kufanya kazi Kwa weledi. Kama wewe ni professional officer, basi ithibitishie umma, and more so umma ambao ulichangia hata kukusomesha, kwamba walivyokusomesha, taaluma ulioipata unawatumikia wananchi ipasavyo. Mimi nadhani tukiwa, wenzetu wanasema guilty conscious, tukiwa tunajitambua, ule ufahamu, weledi, uadilifu utatufanya tuwe watumishi bora, watumishi ambao raia au wananchi wanategemea. Lakini zaidi tumuunge mkono mheshimiwa katika awamu ya 5. Anajua na sisi tunajua nia yake ni mzuri, kwa sababu yeye anafahamu hayuko katika madaraka yale permanent, ni mpito. Lakini katika awamu yake, katika mpito huu, basi tuhakikishe kwamba na sisi tumetumia hiyo nia yake njema kubadilika na kuiweka nchi au kuipa nchi sura tofauti kuliko hiyo ambayo tuli.